Habari za michezo, sanaa na burudani utazipata kutoka kwetu Kavumu Global TV Online. Kama hujasubscribe, like and comment, basi fanya hivyo kwa sasa. Ni BSK Babucho Simba Kalinga.
Habari gani ndugu mtazamaji wa Kavumu Global TV Online, hapa tuko uwanjani na kama unavyoona niko na mchezaji wa timu ya FC Espoir kutokea hapa kambini Kavumu, anaitwa jina Daniel.
Daniel.
Au sio bana? Sio inakuwa ni hivyo. Tuko kwenye kipindi cha kwanza amba wameenda kwenye mapumziko ambayo Espoir ina ushindi wa mabao 3-1 wakicheza na timu ya Volcan kutokea hapa kambini Kavumu kwenye championnat ya Musa Cup. Au sio bana? Sio inakuwa ni hivyo. Vipi, matumaini yalikuwa ni yapi kwenye mechi ya leo?
Matumaini yetu ilikuwa ni kufunga tu, saa zote ilikuwa ni kufunga tu. Juu hatujui mengine, si Espoir. Hatujui mengine, sisi tunajua tu ni kufunga, na timu ndogo hivi ni kupiga kabisa, tunafundisha. Ndio kawaida yetu si.
Okay. Kwanza wakati mechi ilianza, mlianza na mbwembwe, nyuma kidogo mkatwanga goli. Vipi kwa umejisikiaje?
Hapa nilikuwa sina wasiwasi juu najua saa ni saa, mambo wazee wako nyuma yetu, hatuwezi tukashindwa. Kama wazee wako, basi mimi nakuwa na matumaini kabisa.
Au sio? Vipi kutokana na mchezo ambao mnaonyesha, vipi mnaona aje mechi itamalizika hivi au vipi?
Na tunaweza tukaongeza, yeah, tunaweza tukaongeza hata hivi tu, tunawazidia fasi zote.
Na ushindi.
Fasi zote tunawazidia, sio kujitapa. Na
Afu tunajua kama Volcan ni timu ambayo waga ni pinzani kwenu kabisa. Mkikutana ambacho inakuwa ni hatari na ndivyo tunaona kabisa. Na vipi kwanza kama wewe vipi unaona wapi, unaona aje kwanza mchezo wa Volcan?
mchezo wa Volcan saa zote wakiwa kucheza na sie wanakuwa ni mapinzani wetu kweli, lakini wakiwa kucheza na sie lazima wasikie uoga. Juu tunawapiga kila siku. Hata tubakie saba tunawapiga tu. Na hatuwezi tukaogopa sisi. Hatuna hata muda wa kuogopa kabisa.
Okay. Vizuri sana. Mechi ya kufuata kwanza ni mechi hii.
Tutacheza na timu ya hapa. Hatujui sijui hata jina yake kama Muungano ya Muungano.
Okay, Muungano. Okay, vizuri sana kabisa. Kwenye grupu lenu timu tatu.
Ndio, ni timu.
Yeah, so sasa hivi na leo na hii ndio mechi yenu ya kwanza.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Okay, vipi? Labda kwenye hii championnat ya Musa Cup mna matumaini gani? Hapo mbele mtapeleka kweli kombe hili au vipi?
Ya, sisi kama club hatuna matumaini ya kusema kama tunaweza tukashinda. Juu matokeo yote yanaonekana na yanajulikana. Tunaweza tukapigwa, tunatoka wala tunaendelea na tunashinda. Yote yanawezekana mkavumu. Hatuwezi tukajitabiria.
Okay, vizuri sana. So Espoir ni timu kubwa kabisa na ambayo inaendelea kufanya vizuri hapa kwetu kambini, au sio? Tofauti na timu zingine. Kwa hapo nikisema kwamba ni timu kubwa kwa sababu ni timu ambayo iko kwenye bon, tuseme kwa troisième division ya hapa bon, Changuzo Bumuza, so inakuwa ni hivyo, au sio? So inakuwa ni hivyo. Na tuseme kwamba kidogo hatukuzoea kwenye mechi hapo, hatukuzoea labda kuanza ama yaani unabakia benchi. Ili huwa ilitokana na nini?
Ya, unajua kama mtu anapigwa benchi, ya ilikuwa inafuatana na zoezi labda, wala kocha alikuwa ananiacha ili nije nisaidie wengine. Juu alikuwa ananianzisha nje juu nije nisaidie wengine. Mara zote nilikuwa nikianza nje nikiingia nabadilisha matokeo kama vile kawaida. Nishakuwa kongwe. Siwezi tena wakanianzisha ndani kama niko naanza ndani hivi sababu nisaidie wale wenye wako na.
Okay, vizuri sana kabisa. Kwanza tunaona kwamba kikosi ambacho kipo sasa hivi ni tofauti na ambacho watu tunatarajia ya FC Espoir hapo nyuma. FC Espoir ilikuwa na wachezaji wazuri sana, sasa hivi ni kama vile kuna mabadiliko fulani. Labda ile jambo wewe unaliongelea namna gani?
Hapajakuwa na mabadiliko, hakuna mabadiliko juu hii mechi tukimaliza watoto
Tulizoea kuona FC nani mzaliwa Songe, kwani wachezaji wengi sana wazuri sana, lakini sasa hivi tofauti kidogo na ili jambo, kwani alikuwa shusha moyo kabisa, kuna kama kushuka.
Si hatuwezi tukavunjika jua wako. Saa zote sisi tunacheza, mchezaji ni kujiaminia na sio siri tu. Hapa mbele tu mechi ya kufuata utaona watoto wote wako hapa wote, kisha utaona watu ni mboko mwanzo mwisho.
Okay.
Wajikaze tu na wajipange sana.
Okay.
Ndio wajipange.
Niliongea na mchezaji wa FC Bravo jana ambaye anaitwa Depere, kiungo mzuri hapa Kavumu kama mnavyojua, na akisema kwamba anakisisitiza kwamba kombe hili la Musa Cup anachukua kabisa. Vipi kuhusiana na ile kauli wewe unaliongelea namna gani?
Ya, ajipange. Mimi siwezi nikamjibia ila ajipange tu. Mwamuzi wetu ni huyu hapa. Ajipange kabisa.
Kwa hiyo mnajaminia.
Ajipange kama vile alijiaminia na sisi tunajiaminia, ajipange sana kabisa. Botini yake ainoe kabisa.
Okay. Vizuri hapo. Okay, basi neno moja kwa huu mchuano hapa wenyewe na Volcan. Sasa hivi mna ushindi wa 3-1. Neno moja.
Ya, sina neno la kusema ila mafanzi tu wabakie kimya.
Tuoneshe hali watoto wana mambo, waoneshe tu.
Ah, okay.
Waikae tu kimya, sisi tuko hapa juu ya kuwafurahisha.
Ah, okay, we. Hello guys, mambo vipi? Kama kawaida mimi naitwa BSK Babu Simba Kalenga, na hapa ni Kavumu Global TV online. Kwa screen za Kavumu Global TV hapa niko na Daniel, mchezaji wa FC Espoir. Sio bana, sio inakuwa ni hivyo kwenye mechi tayari hapa FC Espoir na Volca, ambao FC Espoir iko na inafunga magoli 3-1. Au sio bana, sio inakuwa ni hivyo. Basi tuendelee kufuatilia na usisahau kusubscribe, like na comment ili kupata kazi zetu kwa haraka zaidi. Sio bana, sio inakuwa ni hivyo. Ciao.